Asubuhi, njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila siku. Utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV, brightest your day.
Na mtazamaji, na imani umeendelea kubarikiwa na nyimbo mbalimbali ambazo umezitazama hapo za Julius Salvatori Mbwiliza. Lakini sasa ni wakati mwingine tena ambapo tumerejea kwa kishindo kabisa tukielekea katika sehemu nyingine ambapo itakupa mengi zaidi ya kujifunza katika maisha yako. Na sasa tunaenda kuangazia mada nzuri kabisa ambayo kila mmoja amekuwa anaisikia tu ikizungumzwa mitaani na katika na wachungaji pia wakisimama kuhubiri katika majukwaa mbalimbali. Lakini leo tumeweza kupata bahati nzuri kabisa ambapo tupo na mtumishi wa Mungu, lakini huyu pia ni mwinjilisti ambaye anafanya kazi ya Bwana kwa kupitia nyanja tofauti tofauti, kwa kupita huku na kule, kuhakikisha kila mmoja anaendelea kubarikiwa na kujengwa kiroho na kufungua akili yake kwa namna ambavyo Mungu ameweza kumjalia. Ni mada ambayo tunaenda kutembea nayo kwa wakati huu mpaka tutapofikia tamati. Na kabla hatujaigusia mada hii kwa sasa, nipende kumkaribisha mgeni ambaye tumeweza kupata nafasi ya kuwa naye hapa studio katika kipindi chetu hiki bora kabisa cha Amka Tumsifu Mungu, ambapo pia unakipata kupitia mitandao kijamii kwa kuandika Habari Star TV au Tumsifu Mungu, nako pia utapata tukiwa mubashara kabisa. Mwalike jirani na ndugu pia ili waweze kubarikiwa katika kipindi hiki cha Amka Tumsifu Mungu. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante sana mtangazaji.
Na Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Shikamoo.
Marahaba.
Karibu sana.
Asante.
Ni imani kazi ya Bwana inazidi kuendelea na mambo na mengine pia yakizidi kuendelea, lakini bado tunaendelea kufanya kazi ya Bwana.
Kabisa kabisa.
Yeah, mambo hayawezi kutufanya tu ya kidunia tukaacha kufanya kazi ya Bwana.
Ni kweli, maana Mungu alituleta duniani tumtumikie.
Yeah. Sawa. Kwa kweli tumefarijika kwa uwepo wako kuwa hapa mwinjilisti, na imani leo kuna mengi ambayo watu hawayafahamu wataenda kuyajua kupitia kwa neema ya Mungu kile ambacho umekiandaa.
Ndio. Amina. Ndio. Kwa neema ya Mungu. Sawa kabisa.
Kuna nondo kweli kweli hapo umeziandaa, sivyo?
Sio nondo kweli kweli, lakini Bwana mwenyewe ndiye atakaye sema na sisi.
Ndio. Naam, asante sana. Kuna wale ambao wanakutazama kwa mara ya kwanza kupitia runinga yako pendwa Star TV ulimwenguni kote, wanatamani kufahamu huyu mwinjilisti ni nani na ni wapi anatoka.
Ndio. Sawa. Okay. Jina langu naitwa Mwinjilisti Boaz Charles Ndeto.
Ndio.
Natokea katika kanisa la African Land Church Tanzania lililoko Buzuruga, Nyakato. Mimi ni mkurugenzi wa huduma ya Imani Foundation Ministry. Mimi silei kanisa, lakini ninalelewa na mchungaji wangu Elisha Peter Isebuka katika kanisa la African Land Church Tanzania. Mahali ambako kuna ile kwaya maarufu inajulikana Tunda la Roho, ndio inatokea katika kanisa letu.
Tunda
Mimi nilianza huduma ya kuhubiri Injili ni muda mrefu kidogo, miaka 18 iliyopita.
miaka 18 iliyopita.
Maana baba yangu mzazi alikuwa mhubiri wa Injili kwa miaka 40 ya maisha yake, na alifariki akiwa na miaka 72, lakini miaka 40 yote alifanya kazi ya Injili. Aliitwa na Bwana akalala na kupumzika mwaka 2005. Sasa kukawa na ukimya wa hiyo huduma, maana hakuwa ameandaa watu watakaoendelea na hiyo huduma. Lakini mimi Bwana alinisemesha miaka miwili baadaye, 2007, nikasikia kabisa Bwana ananiita, na Bwana akasema na mimi katika namna ambayo siwezi kuelezea ilikuwaje, lakini nilisikia sauti ya Bwana. Tena aliniuliza, kwa nini hutaki kunitumikia? Maana baba alikuwa amenihamasisha Na wakati mwingine tulienda naye kwenye mikutano, lakini ninaenda tu kwa sababu nimeambiwa na baba, lakini wito nilikuwa sina.
Na baba.
Lakini 2007 Bwana akakutana na mimi kama alivyokutana na Sauli njiani akienda kulitesa kanisa na kuwakamata wafuasi wa Kristo.
Ndiyo, ndio.
Basi na mimi nikasarenda, nikasema Bwana nitakutumikia.
Amen.
Na namshukuru Mungu kwa sababu tangu nilipoanza sijarudi nyuma, ila nazidi kusonga mbele, na namuona Bwana akinitumia kwa viwango vya hali ya juu kabisa.
Amen. Unazidi kusonga mbele.
Tumehubiri mikutano mingi hapa nchini na hata nje ya nchi kama Kenya, Burundi na sehemu zingine.
Na asante sana kwa maelezo yako mafupi na yaliyoshiba kweli kweli na yenye ujumbe mzito.
Ndio.
Na imani hata kwa yule mtazamaji ataendelea kubarikiwa sana siku ya leo.
Asante.
Naam, kwa yule mtazamaji ambaye sasa unaungana nasi, ni wakati mzuri kabisa ambapo mada ambayo tunaenda kugusia na kuwepo kwa mkurugenzi huyu kuwa nasi hapa, lakini pia ni mkurugenzi na ni mwinjilisti, ni mkurugenzi kutoka taasisi ya Imani Foundation Ministry, na tuko naye hapa na kuna mengi zaidi ambayo tunaenda kujifunza kupitia mada ambayo imeandaliwa inayosema imani ibadilishayo maisha. Unaweza ukawa unajiuliza imani ibadilishayo maisha ni ipi na ni wapi ambapo tunaweza tukapita ili tuweze kuwa na imani itakayobadilisha maisha yetu katika ulimwengu huu wa sasa uliojaa maovu kila uchwao. Lakini kabla tujaenda kuigusia na kuanza kuidadavua kwa upana kabisa, ningetamani tujinyenyekeze kwa njia ya maombi kufungua kipindi chetu. Karibu sana.
Sawa kabisa. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu uliye hai, jina lako liinuliwe na kutukuzwa. Watumishi wako asubuhi ya leo umetupa jukumu hili la kudadavua tafakari hii ya neno lako, maana neno lako ni chakula chetu cha uzima, uzima ule wa kiroho. Tunahitaji kujifunza kutoka kwako. Sante Roho Mtakatifu uliyeko pamoja nasi katika somo hili la imani inayobadilisha maisha. Una kusudi na neno hili ili wafikie watu wengi, lipate kutusaidia, lakini tunaomba lituhudumie kwanza sisi, mimi na mtangazaji Andrew Amos Masanja, lakini liwahudumie pia watu wengine uliowakusudia. Asante kwa sababu utatutumia kama upendavyo kwa utukufu wa jina lako. Ninaomba na kuamini katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen, amen, amen. Na mtazamaji pia unaweza kushiriki nasi kwa kupitia nambari za simu ambazo unazitazama hapo kupitia kioo cha televisheni yako kwa kuandika 0693916497, 0693916497. Namba hiyo ya simu ambayo itakufanya wewe kuwa daraja pana kabisa kufika nasi hapa kwa kuweza kutuma maoni ama swali lolote ambalo utaona linakutatiza, lakini pia mwinjilisti Boaz Ndeto na mkurugenzi wa Imani Foundation Ministry ataweza kulijibu kwa usahihi kabisa. Mada yetu nasema imani ibadilishayo maisha, mwinjilisti Boaz Ndeto. Na wewe pia nikupe hongera kuwa mkurugenzi wa Imani Foundation Ministry.
Nashukuru sana.
Yeah. Na Mungu inaonyesha kwamba Mungu namna jinsi anavyoendelea kukutumia kwa miaka 40 ya baba ambayo aliweza kuifanya, naona naye pia bado unapita mule mule kuhakikisha wewe una miaka 18, kwa hiyo bado unadaiwa.
Asante sana. Ndio. Mimi na miaka 18 sasa. Sawa. Bado nadaiwa, na ndio maana Mungu ananiongezea umri wa kuishi.
Bado unadaiwa. Ya kabisa kabisa. Sawa, kabla tujagusia mada ya imani ya imani ibadilishayo maisha, natamani kujua hii taasisi ya Imani Foundation Ministry kwa ufupi sana ilianzaje na msukumo na simulizi ya nyuma ni ipi kama mkurugenzi?
Sawa. Ndio. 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 Ya kama nilivyosema wakati ninajitambulisha ya kwamba imani hii, huduma hii ya kuhubiri Injili ilianza na babangu mzazi ambaye baada ya kuwa ameitwa basi na mimi nikapata wito hiyo mwaka 2007 na mimi nikaanza. Na kwa neema ya Mungu tumekuwa tukifanya mikutano na semina mbalimbali kila mahali tunapoitwa Maana sisi hatuendi bila kuitwa, mpaka tuitwe na kanisa ili tutakapohubiri wale watu watakaoamini tuweze kuwaachia lile kanisa liwalee, kwa sababu sisi hatulei, lakini sisi kazi yetu ni kupeleka habari njema.
Habari njema. Sawa. Tatizo gani kuu katika dunia ya sasa taasisi kama yenu imekuja kulitatua?
Taasisi yetu sio yetu tu, lakini katika huduma hii ya kuhubiri Injili ni utume ambao Bwana wetu Yesu Kristo aliuacha.
Ndio.
Ukisoma katika ile Injili ya Mathayo sura ile ya 28 mstari wa 18 hadi 20, aliwaagiza wanafunzi wake ya kwamba wahubiri habari njema za ufalme wa Mungu kila mahali ulimwenguni kote. Na lengo kubwa, Yesu alipokuja alikuja kwa ajili ya kurejesha watu ambao walikuwa wamepotea, walikuwa wameasi, na maisha sasa yalikuwa yameharibika sana, wamekuwa waovu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Alikuja kwa ajili ya kuokoa. Sasa kazi hiyo baada ya kuianzisha yeye ndio akawaachia mitume, mitume nao wakaendelea kurithisha wengine na wengine na wengine mpaka tumefikia sasa sisi. Lakini lengo kubwa ni kwamba imani ilete mabadiliko katika maisha ya watu.
Ndio.
Yeah.
Imani ilete mabadiliko katika maisha ya watu.
Katika maisha ya watu. Yeah.
Mnaona vipi nafasi ya imani katika kujenga jamii yenye maadili na ushawishi?
Labda nianze na kitu kimoja, kwamba imani ni mwitikio wa ndani unaozalisha hisia, na hiyo hisia inaathiri pia mawazo ya mwanadamu.
Ndio.
Kila mmoja akipata hiyo amani lazima iathiri mawazo yake. Kumbuka, jambo lolote unalotaka kufanya linaanzia kwenye mawazo. Hata ukitaka kuanzisha studio kama hii, unaanza na wazo. Ukitaka kujenga nyumba, unaanza na wazo. Ukitaka kuoa mke, unaanza na wazo.
Unaanza na wazo.
Sasa imani ikisha zalishwa ndani yako, lazima izalishe pia hisia. Lakini hiyo hisia inaathiri mawazo yako, na mawazo huimarisha ile imani ulioanza nayo, au inabadilisha hiyo imani, inakupeleka tena kwenye imani nyingine.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kuna aina mbili ya imani. Kuna imani ya kurithi
Imani ya kurithi.
na imani ya kurithi ambayo unajifunza kutoka aidha kwa wale waliokutangulia, labda kwa wazazi, unaweza kurithi kwa watu wengine kulingana na mazingira ulio nayo.
Ndio.
Hiyo ni aina moja ya imani. Lakini aina ya pili ya imani, hii ni imani ya kidini ambayo inapatikana kwa Kristo pekee duniani.
Duniani.
Hiyo imani inakufanya umjue Mungu, na ukishamjua Mungu ulijue kusudi la Mungu, na ujue kusudi la Mungu kukuweka wewe duniani ili ufanye nini. Bwana Yesu asifiwe. Sijui unanielewa mtangazaji. Na sasa tunapozungumzia juu ya imani hizi mbili, zote mbili zina uwezo wa kubadilisha maisha. Ile imani ya kurithi na ile imani ya Kristo, zote zina uwezo wa kubadilisha maisha.
Ya Kristo.
Sasa inategemea ni mabadiliko gani yanayohitajika. Bwana Yesu asifiwe. Mabadiliko gani yanayohitajika? Maana kuna mabadiliko hasi na mabadiliko chanya.
Chanya.
Sasa hasi ni kutoka kwenye matendo mema na kwenda kwenye matendo mabaya.
Mabaya.
Lakini chanya ni kutoka kwenye matendo mabaya kwenda kwenye matendo mazuri.
Kwenda kwenye matendo mazuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nadhani tukiongelea jamii au tukiongelea taasisi kama hii, kila mahali yanahitajika matendo Mema. Kwa sababu ukisoma Waefeso sura ile ya 2 na mstari wa 10 inasema ya kwamba sisi tuliumbwa katika Kristo Yesu ili tutende matendo mema. Zunguka katika mambo yote, katika mada zote, lakini kinachohitajika ni matendo mema. Leo hii unaona kuna ndoa nyingi zinavunjika, lakini kinachosababisha matendo mabaya.
Mabaya.
Watu wanagombana, kinachosababisha matendo mema. Lakini sicho kilichomleta Yesu duniani. Mungu anataka wote tutende matendo mema. Yaani wote tukitenda matendo mema, kila mmoja katika nafasi yake, kila mmoja katika mazingira aliyoko, iwe ni nyumbani kwake, ofisini au mahali popote pale, hakuna mtu ataiba kitu cha mtu. Hakuna mtu atachukua mke wa mtu. Hakuna mtu atakuibia fedha yako. Hata ukiacha hapa, akiona, ndugu, uliacha pesa hapa. Lakini leo ukisahau tu simu hapa, tunaona makanisani wanaoenda kusali, si wanasema kwamba wanayo imani, lakini zunguka kwenye makanisa yote, akitoka mtu kutoka akaacha simu hapa akaenda kutoa sadaka, akirudi anakuta haipo.
Kuta ipo. Unamaanisha kwamba Mwinjilisti Boaz Ndeto na mkurugenzi wa Imani Foundation Ministry,
Ndio. Ndio.
kusimama kwenye mimbari, kutoa huduma kwa njia ya uimbaji ama kuhubiri, haikufanyi wewe kuonekana una imani, sio?
Ndio. Hiyo haikufanyi kuonekana una imani. Matendo yako ndio yatakayozungumza kwamba una imani.
Na sentensi hii inayosema imani bila matendo ni sawa ni imekufa au ni sawa sawa kabisa, tuendelee, sawa kabisa, tuendelee.
Imekufa. Tutafika huko. Tutafika huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nadhani sijui kama umenielewa hapo au wasikilizaji wangu wamenielewa.
Tumekupata pia na imani wamekuelewa, ndio.
Na ningependa sana ya kwamba wasikilizaji wangu waifuatilie mada hii.
Imani ibadilishayo
Inaweza ikamtoa mtu mahali ikampeleka mahali pengine.
ndio.
Huo nilikuwa natoa tu ni utangulizi kuhusu imani. Lakini sasa tuje kwenye mada yetu, imani inayobadilisha maisha.
Ibadilisha maisha.
Ni ile imani chanya ndio inayobadilisha nini?
Maisha
Maisha. Sitaki kuzungumzia imani hasi. Kwa leo nataka nizungumzie imani chanya inayobadilisha maisha.
chanya.
Hiyo imani inayobadilisha maisha ni imani pekee ya Kristo aliyoileta.
Ukiachana na imani ya kurithi,
Achana na imani ya kurithi, ziko imani nyingi za kurithi, za jadi, maana kuna dini za jadi, kuna mila na desturi, zote hizo ni imani.
ziko nyingi
Lakini imani pekee ni imani ya Kristo.
ya Kristo
Warumi sura ile ya 10 na mstari wa 17 inasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
huja kwene.
Kristo alipokuwa hapa duniani alisema, neno nililolileta sio la kwangu, ni la Baba aliyenituma.
Amen.
Na kazi ninazofanya sio zangu, ni za Baba aliyenituma.
Sio zangu.
Msione kazi naifanya hapa mkafikiri nimeifanya mimi. Ni Baba ndiye anayeifanya ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unanipata vizuri hapo. Kwa hiyo neno alilolileta alilileta kutoka kwa Baba. Baba anahimiza juu ya matendo mema. Sasa hivi uadilifu haupo, utu wema haupo. Zamani mimi nikiwa kijana mdogo, ilikuwa labda unakwenda shuleni. Tulikuwa mimi nimekulia Sengerema huko.
Sengerema.
Nilikuwa nasoma kilomita 7 shule, tangu nyumbani mpaka shuleni kilomita 7. Naamka saa 11 asubuhi kwa miguu.
Na hapo unatembea kwa miguu ama unatumia baiskeli?
Tena unakwenda ukikimbia. Sasa ukiona kuna mtu mbele unamkimbilia ili mtembee naye uwe salama zaidi. Lakini leo ukimuona mtu mbele unatamani ujifiche apite, ndipo wewe ufanyeje?
Kwa sababu ya kutokuwa na imani.
Maana huna uhakika kwamba huyu mtu ni mwema au sio mwema. Je, atanilinda mimi kama mtoto mdogo au atanifanyia? Unasikia sasa hivi mtu anakwenda kubaka Na kulawiti katoto kadogo kashule ka miaka 5, 6. Hebu niambie huo uovu umetoka wapi? Kwenye imani chanya. Na kuna wengine hata wanachukua viungo vya watu, eti ana imani aliyofundishwa au aliyorithi kwamba ukipata kiungo cha binadamu au kiungo cha albino utatajirika, utafanikiwa katika mipango yako. Hizo ndizo imani chanya, maana inamtoa kwenye matendo mema, inampeleka kwenye matendo mabaya.
Peleka kwenye matendo mabaya. Na tumeona kuna mifano mingi katika mjadala wetu huu wa imani ibadilishayo maisha.
Ndio.
Kabla hujaendelea mbele, watu wengi wamekuwa wakililia utajiri na dunia sasa, watu wengi wamekuwa wakililia pia.
Ndio.
Kuna wengine wanatamani kuwa na watoto, hana watoto.
Sawa. Sawa.
Kuna wengine wanatamani kuwa na kazi lakini hana kazi. Mimi nina swali tu hapo. Watu wengi, je, ndimi zetu zinaweza kuwa chanzo cha kuharibu maisha yetu?
Nini?
Ndimi zetu hizi,
Haswa? Haswa.
matamshi yale tunaokuwa tunazungumza,
Ndio maana neno linasema kwamba linda sana ulimi wako. Maana ulimi wako ni kama moto. Maana inaweza ikawasha moto ambao hutaweza kuuzima. Na mambo mengi yanatoka kwenye ndimi zetu. Kumbuka tuliumbwa kwa sura ya Mungu na kwa mfano wa Mungu.
ndio
Ni mfano gani? Mungu hana masikio, Mungu hana macho, Mungu hana viungo kama tulivyo navyo wanadamu. Lakini tuliumbwa kwa sura na mfano wake. Yeye ni muumbaji. Na sisi tunaumba. Mungu aliumba ulimwengu, ukimwondoa tu mwanadamu au ukimwondoa tu mtu, aliumba kila kitu kwa neno. Sasa wewe unaweza ukanitamkia mimi neno, lile neno likaingia kazini, likavuruga maisha yangu.
vuruga maisha.
Na watu wengi sasa hivi wanahangaika kwa sababu alitamkiwa neno. Sasa neno lile bado linaishi mpaka ipatikane nguvu nyingine ya kuvunja lile neno alilotamkiwa, na nguvu hiyo iko kwa Yesu Kristo peke yake.
Ambapo kuna mchungaji mmoja pia nilikuwa namsikiliza, kuna kitu nilitoka nacho, akawa anasema kwamba kuna wazazi wengine wanalaani watoto wao kwa sababu tayari imeshaandikwa.
Ndio. Ndio.
Mzazi kuna muda anaweza akasema umekosea mtoto, anataka tu akulaani. Je, katika zile laana ambazo wazazi mnakuwa mnazitoa, maana si zote kwamba anakuwa, kuna wengine anafanya makusudi tu, anasema huyu mtoto imekuwa 1 2 3. Je, Mungu na hilo pia analipokea?
Ya, Mungu anaweza akapokea kulingana na mazingira. Kwa sababu gani? Kama mtoto amekosea, upashwi mzazi kumtamkia neno la laana, mtamkie baraka. Sasa unapotamka neno kwamba wewe mtoto, kwanza wewe utakuwa mjinga sana. Kwa nini nilikwambia ufanye hii kazi hujafanya? Wewe utakuwa mjinga sana. Na kweli huyo mtoto anakuwa mjinga. Alafu hata walimu kule shuleni mpaka wanaanza kusema, yani mtoto wa fulani hata ukimfundishaje
Akili
hana akili huyu. Hakuna mwanadamu aliyeumbwa hana akili.
mbea na akili
Mungu alipomaliza kuumba, ukisoma ile habari ya uumbaji katika ile sura ya kwanza na ya pili, akasema kila alichokifanya Bwana Mungu ni chema kabisa. Hata wewe ulivyoumbwa, mimi nilivyoumbwa, lakini tumeathiriwa na maneno yaliyotamkwa na wazazi wetu na ndugu zetu.
wazazi wetu
Wengine wanatamkiwa tu hata na shangazi. Mtoto amezaliwa, halafu mtu shangazi anaenda pale, anambeba yule mtoto anasema, hey, yani huyu atafungua vizibo vya bia. Atafungua vizibo vya nini?
vya bia
Lile neno linaingia kazini.
Mpaka apatikane sasa mtu wa kulifuta kwa damu ya Yesu.
Kuvunja yale madhabahu ya shetani.
Unavunja ile madhabahu ya shetani, unavunja lile neno lililotamkwa, lakini asipopatikana atakwenda atakwenda atakwenda, yule mtoto anaishia kwenye ulevi. Alafu watu wanaanza kusema, yani huyu amekuwa mnywaji wa pombe, mlevi. Alitamkiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini si yote. Kuna maneno mengine unaweza ukatamkiwa kama wewe ni Mkristo. Unatamkiwa, unalifuta saa hiyo hiyo kama umepata nafasi ya kusikia.
Nalikemea.
Anapokuta unakemea, unafuta hiyo. Sasa si wote wanaojua siri hiyo mpaka wajifunze kutoka katika neno.
Sawa. Si wote wanaojua siri hiyo mpaka wajifunze kutoka kwenye neno.
Mpaka wajifunze kutoka kwenye neno. Sasa Waafrika wengi hatupendi sana kujifunza.
Kujifunza na kusoma vitabu mara nyingi.
Sisi tunafuata tu masimulizi.
Yeah.
Kwa mfano sasa hivi kuna Wakristo wengi sana wanajifunza kwenye mitandao. Hata ikiandaliwa semina kanisani, labda amekuja mwalimu kutoka mahali fulani, mchungaji anamuita huyo mwalimu, watu hawaji. Hata sasa tunakwenda kujifunza nini? Mambo yote tunayo kwenye nini? Kwenye simu.
Mtandao.
Sasa simu utaiuliza ukiwa na swali kwamba hapa sijaelewa vizuri au nataka ufafanuzi zaidi kwenye hili, utauliza? Huwezi kuuliza. Lakini kwenye semina utauliza. Kama hivi tunavyozungumza, unaweza ukaniuliza jambo na nikakupa andiko. Sasa watu wengi hawapendi kujifunza. Sijui kama umenielewa au nimekupoteza.
Nakuelewa.
Ndio. Lakini tukiwa wepesi wa kujifunza, kuna mambo mengi tutafahamu.
Ndio.
Tunazungumza habari ya imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimesema kwamba imani ya Kristo inaanza kwenye kusikia, tunapolisikia neno la Kristo. Halafu tukishalisikia lile neno, ndiyo linaanza kujenga imani ndani ya mtu.
Ndio.
Na nimesema kwamba hiyo imani inatakiwa ikue. Inaanza ndogo, inakuwa, inakuwa, inakuwa.
Inakuwa.
Inaanza sasa kuzaa matendo mema.
Amen.
Na kuzaa matendo mema ndio sasa inasababisha kubadilika kwa mtu, kubadilika kwa maisha ya mtu. Nadhani hiyo ndiyo hoja yetu kubwa.
Sawa. Hiyo ndio itakuwa hoja yetu kubwa. Tuendelee. Japo nina swali hapo nitakuja kuuliza.
Karibu.
Swali langu ni kwamba Mwinjilisti Boaz Ndeto,
Ndio.
nina imani. Je, nitajuaje imani yangu imekomaa?
Utajuaje kwamba imani yako?
Imekomaa katika maisha ya Mkristo.
Utajua kabisa. Utajua kabisa. Kwa mfano, wewe ulikuwa unapenda kufanya mambo fulani fulani ambayo yalikuwa nakutesa hata we mwenyewe. Pengine ulikuwa mwongo sana, pengine ulikuwa na tamaa ya kutamani vitu vya watu, pengine hata ulikuwa unafanyia watu wengine hiana na hila fulani fulani. Lakini kadiri unavyojifunza neno la Mungu linaanza kukubadilisha pole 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 pole. Maana kila ukitaka kufanya jambo unasoma andiko, andiko hapa linakataa. Na kwa sababu ya imani ulionayo ndani inaendelea kukuguide, hiki usifanye, hiki fanya. Halafu sasa wewe mwenyewe utajua, nilikuwa napenda sana kunywa pombe, nalewa mpaka wakati mwingine naanguka kwenye mtaro na watu wanakuja wananisaidia kunipeleka nyumbani kwangu. Halafu sasa wewe mwenyewe unafika katika hatua ambayo hufanyi hivyo tena. Sio utajua. Utaanza kusimulia na watu, jamani, mimi nilikuwa hivi, lakini sasa nimebadilika.
Nimebadilika.
Lakini mabadiliko mengine watu watakwambia, wataanza kujiuliza, huyu jirani yetu alikuwa akipita hapa kila mara akiwa katika hali hii, lakini siku hizi amebadilika kabisa.
Lakini umebadilishwa na nini? Na neno la Kristo.
Neno la Kristo, imani, imani.
Imani, imani.
Kwa sababu kuna wengine anaamini.
Ndio.
Anaamini kile ambacho anakiamini yeye mwenyewe.
Sawa.
Lakini kuna wakati tatizo lile ambalo anaamini litakwisha, bado anaona haliishi, ndo linazidi, matatizo ndo yanazidi kuongezeka.
Haliishi. Sawa.
Lakini si kwamba hana imani, ila anayo imani. Mtu kama huyo mwinjilisti unamponya vipi?
Nimesema hapo mwanzo, nirudie tena. Unaweza kudhani unayo imani wakati kumbe imani huna. Kwa sababu gani? Kama unasema nilimwamini Yesu Kristo, si nimesema imani inaanzia katika kumwamini Yesu Kristo, ile Warumi sura ya 10 mstari wa 9 mpaka wa 10, ya kwamba ukimkiri Yesu Kristo kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako ya kwamba yeye alitoka kwa Mungu na neno alilolileta ni neno la Mungu, unapokea wokovu.
Muamini Yesu Kristo
Sasa ukishapokea huo wokovu, inabaki sasa kazi ya Roho Mtakatifu atakayeendelea kusema na wewe. Kabla hujafanya kitu chochote, Roho Mtakatifu atasema na wewe, usifanye kilicho kibaya, fanya kilicho kizuri.
na wewe
Kwa hiyo unapoendelea hivyo, na wewe mwenyewe unaanza kutambua kwamba kwa kweli imani yangu imenisaidia. Kwa hiyo unaendelea, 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 na mabadiliko yanaonekana kwako na kwa watu wengine.
kwa watu wengine
Lakini kama una imani, let's say kwamba nimeshamwamini Yesu Kristo, una miezi 6, una mwaka mmoja, una miaka 2, hakuna mabadiliko, weka swali hapo kwamba je, ninayo imani kweli? Kwa sababu imani haishindwi kumbadilisha mtu. Lakini kama mtu habadiliki, kuna kosa mahali. Ndio maana nilikwambia kwamba mada hii ni pana zaidi.
pana zaidi, ndio
Sio kusema tu kwamba mtu anayo imani, lakini hatuyaoni matendo ya imani.
matendo yale ya imani ambayo,
Yeye anasema ninayo imani.
lakini matendo
Ukisoma Wakorintho nadhani ya kwanza mstari wa 10, sura ya 10 mstari wa 12, inaeleza habari ya anayejidhania amesimama aangalie asianguke. Hayo maneno aliyasema Paulo, Mtume Paulo, kwamba unaweza kusema kwamba mimi ninayo imani, mimi niko sawa sawa, kumbe umeshaanguka tayari.
ile kujiamini tu tayari
Ile wewe unajiamini kwamba mimi niko sawa sawa, kumbe hauko sawa sawa. Kwa sababu gani? Huna matendo. Imani isiyokuwa na matendo imekufa nafsini mwake.
na ni sawa na bure tu.
Ile Yakobo sura ya 2 na mstari wa 17.
Sawa kabisa. Unafikiri ni kwa nini watu wanamwamini Mungu wakati wa shida na baada ya ile shida wanapopata mafanikio wanamsahau?
Mungu wetu ni mwema sana. Mungu wetu ni mwema sana. Ni mwema kwa watu wazuri na ni mwema kwa watu wabaya. Sasa hapo kuna watu wengi ambao wanajichanganya, wanasema Mungu watu wabaya hawapendi. Anawapenda wote. Ndio maana Kristo alikuja kwa ajili ya watu wote. Lakini kati ya hao watu wote ambao alikuja kwao, kuna wale ambao tayari wameshachaguliwa na Mungu na wengine hawajachaguliwa na Mungu. Tofauti yake tutaijuaje? Aliyechaguliwa na Mungu, tena anasema nilikuchagua kabla hata ya kuwekwa misingi ya dunia. Watakapolisikia lile neno wanalipokea, wanaliamini.
Yeah.
Sasa imani inaumbika ndani yao na wanaendelea kuishi kwa imani.
Na wanaendelea kuishi kwa imani,
Sasa ukiona mtu ambaye habadiliki, hapo sasa kuna swali. Huyu ameshaipata hiyo neema ya wokovu kutoka kwa Mungu au hana? Kwa sababu hatuokolewi kwa matendo mema,
bali tunaokolewa
lakini tunaokolewa kwa neema.
kwa neema.
Lakini tukishaokolewa kwa neema, tutende sasa matendo mema. Lakini kama ulikuwa na matendo mabaya, halafu neema ije kwako, uokolewe, halafu umeshaokolewa uendelee tena na matendo mabaya, hapo sio.
Haiwezekani kabisa. Sawa. Unaweza ukashiriki nasi labda ushuhuda wote kupitia Imani Foundation Ministry au wewe binafsi Mwinjilisti Boaz Ndeto, kwa namna jinsi ambavyo Mungu ameendelea kubadilisha maisha yako kwa kupitia imani ulionayo mpaka sasa kwa miaka hiyo ambayo umeweza kuitaja katika kazi ya Bwana.
Ndio. Ndio. Sawa. Kwa miaka hiyo ambayo nimeitaja, hata nirudi nyuma tu kabisa, nilipokuwa kijana, kuna vitu vingi ambavyo nilikuwa napenda kuvifanya ambavyo sasa sivifanyi tena. Na mimi nina nafsi yangu inanishuhudia. Kwa mfano, nilikuwa nakunywa pombe, nalewa kabisa, unafanya mambo ya hovyo, lakini sasa sinywi. Tangu nilipookolewa tu na Bwana Yesu nikaacha. Hiyo ndiyo kazi ya imani, kubadilisha maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia hata nilipoanza huduma, kuna vitu ambavyo nilikuwa naona haviko sawa, lakini kadiri nilivyokuwa naendelea nikawa naona kwamba imani yangu inafanyaje, inaendelea. Bwana Yesu siku moja alimwambia Petro, akamwambia, wewe Petro, kati ya mitume wangu wote ninaona una kitu ndani yako, na mimi ninakuombea wewe, imani yako isifanyeje, isitindike, izidi kuongezeka. Na imani kadiri inavyozidi kuongezeka inakupeleka kwenye cheo kinaitwa uongofu. Yaani unaongoka, unakuwa mtu mwongofu. Alafu akamwambia kwamba imani yako iendelee kupanda, isitindike. Na imani yako itakapofikia kiwango fulani ukawa mwongofu, uwaimarishe ndugu zako. Hayo ni maneno ya Bwana Yesu. Sasa katika maisha yangu na katika huduma yangu nimeona nguvu ya Mungu ambayo imetenda kazi ndani yangu. Siku moja tukawa na mkutano wa Injili sehemu moja inaitwa Kayenze Ndogo. Unapafahamu? Ukiwa unaenda kabla hujafika Igombe. Igombe si umeshafika? Kabla hujafika Igombe kuna ka center fulani hapo inaitwa Kayenze Ndogo. Tulikuwa na mkutano wa Injili. Sasa wakati mimi ninahubiri, kuna mzee mmoja alikuwa alinifundisha middle school Kahunda. Wakati tulikuwa tunasoma mpaka darasa la 8, ilikuwa inaitwa middle school. Sasa wakati ananifundisha mimi nilikuwa mtukutu sana. Si umesema nikwambie habari ya ushuhuda?
Yeah, ndio nataka ushuhuda wako pia ili uweze kumjenga kijana.
Mimi nilikuwa mtukutu sana.
Ndio.
Alafu nilikuwa na nguvu ya ushawishi.
Yeah. Ndio.
Tukawa tunaondoka hata usiku, tunakwenda kwenye mashamba ya watu, tunakwenda tunaiba mihogo. Si unajua maisha ya utoto tena.
Yeah, maisha ya ujana kule.
Tunaiba mihogo.
Yeah.
Sasa mtu anakuja asubuhi anakuta mihogo imeibiwa, anasema hawa nguruwe gani waliokuja kula mihogo yangu shamba zima? Lakini akiangalia anaona kuna nyayo za watoto.
Ndio, yeah. Ndio.
Sasa kaja shuleni. Walipokuja shuleni akaongea na huyo mwalimu. Akamwambia, mwalimu, watoto wako nadhani walikuja kwenye shamba langu, maana nimeona nyayo zao, lakini nimekuta mihogo yangu imechimbwa, imeibiwa. Akasema, huyo kiongozi wao ni fulani, mimi sasa. Tukimpata fulani tutaipata hiyo siri. Nikaitwa ofisini, nikacharazwa viboko kidogo, nikasema siri. Sasa wakaenda sasa mabwenini. Kila wakikagua kwenye godoro la mtu kwenye la mwanafunzi, kila mwanafunzi wanakuta ameficha mihogo, wengine kwenye masanduku yao. Yaani mihogo mingi kweli. Sasa huyo mwalimu aliponiona pale ninahubiri, akasema huyu mbona ni kama fulani. Sasa baada ya mahubiri akaja kunisalimia. Nilipokuona nikakumbuka Kahunda ulivyokuwa. Nikasema huyu mbona sauti yake namsikia kama yeye. Nikamwambia ni mimi mwalimu, ni mimi mwanafunzi wako. Unahubiri Injili yeye? Una miaka mingapi sasa? Nikamwambia sasa na miaka 15 nahubiri Injili.
Akamtukuza sana Mungu kwamba kumbe huyu niliyemfundisha haya ni matunda ya kazi yangu, na sasa amekuwa nini?
Amen.
Lakini kilichonisaidia ni nini?
Ndio.
Ni neno la Mungu likabadilisha maisha yangu.
Amen. Amen. Sawa. Kuna jumbe mbalimbali hapa ambazo tutazipitia na tutazama ni kitu gani ambacho pia wanaendelea kujifunza watazamaji wetu kwa mada ambayo tulionayo mezani. Lakini pia kabla hatujaenda kugusia kule, kuna swali ambalo nitaweza kukuuliza na baada hapo yeah, kutoka kwenye ujana, na umetueleza mambo mengi Mwinjilisti Boaz Ndeto na mkurugenzi wa Imani Foundation Ministry ambao umepita kule.
Karibu. Sawa sawa.
Ukitazama kwa karne hii ya sasa kwa vijana, ni kipi unakiona kimepungua kwao? Na unaona kimepungua kwao vijana wa leo?
Kipi kwangu? Kwa vijana wa sasa,
Kwa vijana wa sasa, na ni kitu gani ambacho wanatakiwa wakiongeze sasa kwa hali ya kasi zaidi
ukweli ni kwamba kati ya vijana wetu na sisi wazazi, kuna mambo ambayo yamepungua kwa vijana na kuna mambo ambayo yamepungua kwa wazazi.
kwa wazazi?
Na mambo hayo sasa yamekuwa ni ya kimaadili zaidi.
Ndio.
Sio swala tu la kiroho, lakini ni ya kimaadili zaidi.
Ndio.
Sasa hivi kuna kitu wanaita mishemishe, si unajua? Baba akiondoka asubuhi
Mishemishe ya baba akiondoka.
kurudi anarudi watoto wamelala. Lakini wakati ule zamani sisi kulikuwa na kitu kilikuwa kinaitwa, mimi ni Msukuma, kilikuwa kinaitwa kikome.
Ndio.
Sijui kama ulikuta wewe enzi hizo.
Kikome nimekisikia
Ile jioni wanatengeneza nani moto pale nje, baba anakaa na watoto wake, anawafuatilia kila mmoja, anawafundisha, anawaelekeza, anawawekea misingi ya maisha.
na nimekiona.
Sasa kitu hicho sasa hakipo.
Hakipo, ndio.
Halafu kile kinachopungua sasa kwa watoto, kwa sababu ya kukosa malezi mazuri, wengi sasa hawafuati kila ambacho walipaswa wafanye, hata kama wakiambiwa.
Ndio.
Lakini pia utandawazi umeleta shida sana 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 sana, na ni janga la kitaifa. Teknolojia si kitu kibaya, lakini kinatumikaje hasa kwa vijana wengi? Ndio maana nimekwambia hivi sasa hivi ukifika mahali, siku moja mchungaji wangu alisema kwamba nahitaji vijana wote wabaki. Seriously. Maana siku zingine anasema vijana wabaki, kuna jambo wanatoka. Sasa siku ile akasema wazee wa kanisa simameni kwenye mlango. Mtu mzima tu ndiye atoke, lakini vijana wote nataka kuzungumza nao. Kitu nilichoshangaa, robo tatu ya kanisa ni vijana.
Ni vijana.
Watu wazima tuliotoka ni robo. Kwanza si wasikivu, hata wakiambiwa jambo hawasikii, lakini pia hawapendi kujifunza, lakini pia wanaiga mambo wanayoyaona kwenye simu, kwenye runinga, kwenye nini.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wamevurugwa
Umevurugwa na mitandao ya kijamii.
kisaikolojia, wamevurugwa.
Ndio.
Ndicho nachokiona kilichopungua kwa vijana.
Kilichopo sasa na kilichopungua. Na imani, tunapoelekea ukingoni katika kipindi chetu, kutakuwa na swali moja ambalo tutaweza kukuuliza, na kama utakuwa na jambo lolote ambalo natamani utueleze, itakuwa ni wakati sahihi kabisa.
Karibu.
Lakini kwa sasa ngoja tutupie macho, tutazame katika mjadala wetu huu wa imani ibadilishayo maisha, watu pia wanasemaje, wana maoni gani kuhusiana na swala hili.
Sawa.
Huyu anasema kwamba imani imeshuka sana kwa vijana wetu kwa sasa, lakini wanasema kwamba anaitwa Ima anatokea Same hapo studio na wapata vizuri kabisa.
Okay.
Lakini huyu mwingine anasema kwamba naomba niombe mchungaji, mimi tuna huyu anasema kwenye masuala ya kifamilia ya ana kijana wake, anasema hivi ana kijana anasema naomba uniombee mchungaji, mimi tunagombana sana na mume wangu Anataka mtoto, kwa hiyo uniombee hili nibarikiwe nipate mtoto, Mungu asikie kilio changu. Watu wengi sana imekuwa ni kama mwanzo tulivyozungumza pia ya matatizo ya watu wengi kutokupata kazi, kufanyeje na imani pia ni masuala ya kiimani, sivyo?
Sawa.
Ya, na wengine pia kuamini madawa, mitishamba lakini huyu naye pia na imani umesikia kilio chake ambacho anakihitaji, imani yake anatamani apate hicho kitu. Huyu anasema kwamba anaitwa Albert Alex, Mungu akupe miaka mingi mtumishi wa Mungu. Na huyu si mwingine anasema kwamba anaitwa Evodia Nchimbi, nipo mkoa wa Ruvuma, napenda kusikiliza neno la Mungu. Lakini anasema kwamba huyu tayari anasema tumsifu Yesu Kristo, naitwa Marco Gerard wa Nanga Igunga Tabora. Mchungaji, hongera kwa mahubiri mazuri ya leo na ubarikiwe sana na uwe na Jumapili njema. Unasema kwamba nimependa kipindi chenu cha leo katika hapo Amka Tumsifu Mungu. Naomba kuuliza swali mchungaji, mimi Yohana toka Singida, kumuongoza mtu sala ya toba ndio kumfanya awe mwana wa Mungu kwa kuamini, kwa kupitia ile imani. Na huyu si mwingine anasema kwamba tayari, lakini huyu si mwingine anasema kwamba anasema naitwa Opatius Mwaya wa Mkungu Masasi, nimempata vizuri sana mchungaji. Lakini huyu si mwingine anasema kwamba anasema naitwa Ima, natokea mwisho akamalizia na kupata vizuri. Anasema Baba Joel wa Dodoma, nawafuatilia kwa karibu, nimependa mada ya leo, imani ibadilishayo maisha. Naona muda wetu unazidi kuyoyoma. Anasema kama Bwana Yesu alikuja kufanya kazi, na sisi pia inatubidi tuwe na imani hiyo. Anasema kwamba naomba uniombee huyu, tayari tumeshasoma ujumbe wake. Na imani tutazamie ujumbe ule kwa ufupi sana kwenye maombi yako utapohitimisha kipindi hiki. Na imani pia utamwombea mtu huyu ambaye ana shida hiyo. Huyu anasema kwamba anaitwa Lecho mtumishi, hongera kwa mahubiri mazuri, tuombee vijana wasifuate mambo ya dunia na mkumbo. Na huyu si mwingine tena anasema ushuhuda wa mwinjilisti ni kweli kabisa, ni mimi mwinjilisti Jonathan Ngwilila. Huyu anasema ushuhuda wako ni wa kweli kabisa kabisa kabisa. Jonathan Ngwilila huyu, na imani atakuwa anakufahamu vizuri. Anasema kwamba Bwana Yesu asifiwe.
Inawezekana.
Huyu anasema kwamba Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Angel, natokea Mbeya, mimi nabarikiwa sana. Nina swali. Huyu anasema kwamba nina swali, mimi nikiota hicho nilichokiota kinatokea karibu hata wiki haijaisha, lakini ninapokuwa kwenye changamoto zangu sifunuliwi, hapo inakuwa ni nini? Huyu ndio swali lake hapo ameuliza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maswali yamekuwa mengi.
Ya, maswali yamekuwa mengi, kwa ufupi sana mwinjilisti.
Ndio maana nikasema kwamba mada hii ni pana sana.
Ndio.
Nadhani kama tutapata neema nyingine tunaweza kuendelea na hatua ya pili ili watu waweze kuelewa zaidi. Lakini kwa kifupi tu niseme kama ulivyosema, kwa nini watu wengi wanapenda kusali sana, wanapenda kumtafuta sana Mungu wakati wana shida?
Na wengine wanakesha wakiomba. Ya, ndio.
Hawajajua siri. Lakini siri sio kuongozwa sala ya toba.
Ndio.
Siri ni kwamba tunawaongoza sala ya toba kwa sababu hawajui tu maneno ya kutamka.
Ndio.
Lakini mtu anaweza kujiongoza sala ya toba hata yeye mwenyewe. Kama ameshalisikia neno na akalielewa, bado anaweza akapiga magoti akamwomba Mungu maana sala ya toba ni kule kukiri kwamba nilikuwa mwovu, nikitenda matendo mabaya, sasa nimeipata neema ya ule wokovu kupitia neno lako Kristo.
Ndio.
Sasa naomba unibadilishe. Anaweza akabadilishwa kabisa. Lakini kitu kingine ambacho napenda niseme, wengi huwa wako njia panda. Anakwenda kanisani, anakwenda tena kwa waganga. Mungu hachanganywi. Ndio maana watu wengi hawapati majibu yao. Kwa sababu gani? Ya kutokuwa waaminifu. Lakini mtu akiwa mwaminifu kwa Mungu na kulifuata neno la Mungu, watumishi wa Mungu wametapakaa kila mahali. Sizungumzii dhehebu, nazungumzia watumishi wa Mungu. Tafuta mahali ambapo kuna mtumishi wa Mungu aliye na ushuhuda mzuri, awe mlezi wako.
Amen.
Pasipo kupata mlezi katika mambo ya imani, huwezi kukua kiroho.
Huwezi kukua Kiroho.
Yeah.
Sawa kabisa. Mwinjilisti Boaz Ndeto, na muda wetu naona unazidi kuyoyoma.
Ndio.
Kuna watu pia nimeona wakituma jumbe zao wakiomba maombi kwa shida mbalimbali ambazo wamekutana nazo, ili Mungu aweze kuwapa ile imani thabiti waweze kushinda hayo majaribu.
Sawa. Sawa.
Lakini kabla hujatupatia wala kujinyenyekeza kwenye maombi, natamani utupatie kanuni mojawapo ambayo wanaweza wakaitumia na kuwapa ushauri pia kupitia Imani Ibadilishayo Maisha kwa Wakristo na wasafiri wa kwenda mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba tu kwanza niseme kitu kimoja ya kwamba Yesu yuko kila mahali na neno la Mungu liko kila mahali.
Amen.
Tatizo tu ni wale wanaolipokea lile neno. Kanuni ya kufanikiwa katika maisha ya kiroho ni kwamba kwanza upate mentor. Mentor kwa Kiswahili ni nini? Mentor, mtu wa kukuongoza, msimamizi au kiongozi.
Mtu wa kukuongoza, msimamizi, kukupa ushauri.
Maana mtu hawezi kulielewa neno la Mungu bila kupata mtu wa kumsaidia. Sasa ukiwa karibu na mtumishi wa Mungu aliye mtumishi mwaminifu, mwenye sifa nzuri, maana si watumishi wa Mungu wote, maana kuna wengine wanafanya tu biashara, lakini kama ni mtu wa Mungu mwenye wito kabisa wa kufundisha, atakuongoza, atakusimamia, hata utakapoomba maombi yako utajibiwa. Lakini pia kwa swala la maombi, naomba niseme tu kwamba Mungu hawahi wala hafanyije, hachelewi. Sasa sio kwamba wewe umeomba leo unataka upate leo. Mungu anaweza kuicheki kwanza imani yako, lakini ana mpango wa kufanyaje, wa kukusaidia. Shikilia. Sio uone amechelewa halafu unakwenda tena kwa waganga, sijui unaenda kutafuta msaada mwingine. Mungu hasaidiwi kama watu wanavyosema eti jisaidie na Mungu akusaidie. Hapana. Kwa hiyo ni kustiki tu katika ahadi. Maana mtumishi wa Mungu mzuri atakueleza juu ya ahadi inadumu kwa muda gani. Inaweza ikajibiwa haraka au inaweza ikachelewa. Usikate tamaa.
Naam, inaweza ikajibiwa haraka au ikachelewa, lakini waendelee kumtumaini Bwana na wasichelewe.
Au ikachelewa. Lakini uendelee kutumaini. Yeah. Kabisa kabisa.
Naam, asante sana Mwinjilisti Boaz Ndeto kwa namna jinsi ambavyo umetoa ushauri kulingana na mada tulionayo, imani ibadilishayo maisha. Wengi wanatuma jumbe zao, muda unazidi kuyoyoma na umetutupa mkono kweli kweli katika kipindi chetu cha Amka Tumsifu Mungu.
Na nikuombe tu kwamba niwape namba ya simu.
Ndivyo. Ya, na nambari ya simu na namna jinsi wanavyoweza kukupata kwa njia uweze kuwabariki kwa njia ya maombi, lakini pia kufika mahali ulipo
Yeah. Okay. Narudia tena, mimi naitwa Mwinjilisti Boaz Charles Ndeto. Kwa wewe uliye na kalamu na karatasi, andika namba yangu au weka kwenye simu yako 0784316271 au 065231671. Kwa hiyo wewe nipigie wakati wowote, nipigie wakati wowote. Nadhani nimeruka namba moja, ile simu ya pili 0652316271. Niletee ujumbe, hata ukiniandikia tu, tafadhali nipigie, mimi nitakupigia, tutaongea zaidi na nitajaribu kukusaidia na kukuelekeza mambo ya kufanya.
na maombi. Na ndio.
Naomba tumshukuru Mungu.
Asante sana Mwinjilisti Boaz Ndeto kwa kuwa nasi tangu tulipoanza mpaka sasa katika kipindi chetu cha Amka Tumsifu Mungu, tukiwa na mada ibadilisha imani ibadilishayo maisha, na imani wengi wamebarikiwa sana kwa kile ambacho kiliendelea.
Ndio. Sawa. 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 Sawa.
Karibu tena, Mungu akujalie. Hapa ni nyumbani.
Muda wangu umeisha.
Ndio, muda wako umeisha, lakini tunapoelekea ukingoni na kuhitimisha kipindi hiki, ningependa uweze kutuhitimishia kwa njia ya maombi kwa ufupi sana.
Ndio. Okay, sawa, ndio nilikuwa natafuta hii.
Ndio, ndio.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakushukuru Mungu wangu na Baba yangu. Ninakushukuru Bwana Yesu kwa sababu ulinituma katika kituo hiki ili nitoe neno lako Ambalo wamesikia watu wengi hapa nchini na hata nje ya nchi. Ninaomba na kukusia kwamba msikilizaji wangu aliyesikia mafundisho haya ayatendee kazi, na yule ambaye anahitaji msaada zaidi, Baba, ninaomba na kukusia kwamba atawasiliana na mimi na mimi nitamuongoza zaidi. Ninaomba kwa ajili ya wenye mahitaji. Wana mahitaji mbalimbali, kila mmoja na mahitaji yake. Baba, umkumbuke kila mmoja kwa unyonge wake na kwa uhitaji wake, lakini uwafanye kuwa waaminifu. Achilia neema yako ili wakalifuate neno lako, wakalishike na kulitumia ili kwamba likapate kubadilisha maisha yao. Pokea sifa, utukufu na heshima. Asante kwa uongozi wa Star TV kwa kunialika katika kipindi hiki. Tutakapopata nafasi nyingine tena, Mungu Baba utatutumia kama upendavyo. Ninaomba na kuamini katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Amen, amen, amen. Na shukrani sana Mwinjilisti Boaz.
Asante sana. Asante sana.
Na shukrani kwa yule mtazamaji ambaye ulikuwa nasi kutufuatilia tangu mwanzo hadi kufika sasa katika kipindi hiki cha Amka Tumsifu Mungu na mada ambayo tulionayo mezani.
Asante sana.
Mimi nimetoka, usikate tamaa, endelea kumtumaini Bwana na endelea kuomba hata kama bado hajajibu. Mungu hawai wala hachelewi. Ulikuwa nami mtangazaji wako Andrea Amos Masanja, na kwa yule mtazamaji ambaye umetuma ujumbe zako na ambaye tumezisoma na hata yule ambaye hatujazisoma, endelea kuwa nasi na kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwa kuandika Habari Star TV au Tumsifu Mungu. Nikupe kongole kwa ambaye umeendelea kuwa nasi na kutufuatilia na kumwalika jirani yako pia, bila kusahau kuwa